Okay, hii ni kikosi cha Simba leo dhidi ya washikaji zao wanaenda kukutana nao saa 10. Nikwambie kwamba kikosi kimeshiba na nimeona namna ambavyo mashabiki pengine wanabishana juu ya kikosi hichi. Kwanza nikupe kikosi alafu tutaona namna ambavyo mashabiki wamereact juu ya kikosi hiki. First 11 ya leo anaanza zake Kamara ambaye atakuwa golini, lakini Kapombe atakuwepo pia kwa upande ule ambao huwa anakaa kama kawaida Baba Esa. Lakini Hussein atakuwepo pale naye ndiye atakayekuwa captain, au sio? Lakini pia Hamza yupo ndani ya kikosi. Che Malone Fondoh naye yupo na atakuwa nafasi kama kawaida kucheza kama ukuta wa Yeriko kuhakikisha kwamba mambo yanakaa fresh kabisa. Lakini Chasambi na yuko ndani siku hii ya leo, ngoma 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 namba 6, sijamsahau atakuwepo pia. Lakini Okejepha naye yuko ndani. Nadhani hichi ni kikosi ambacho kimewekwa tena. Okejepha nadhani alianzia 7 kama sijakosea, lakini Mukwala naye atakuwepo. Ahwa yuko ndani, MVP kutoka Ivory Coast. Lakini Kibu Dennis naye atakuwepo kuhakikisha pressure ya mchezo inakuwa mahali pake. Watakao kuwepo sub leo, Manula yuko sub, Numa yuko sub, Chamu yuko sub, Fernandez Mavambo atakuwepo nje, lakini Mzamiru pia atakuwepo sub, Awesu, Ateba, Mutale na Balua, hawa washikaji zetu watakuwa nje. Sasa mimi nataka nipite kwenye comments kuona namna ambavyo mashabiki wanazungumza, au sio? Lakini kuna huyu anasema aliyemuelewa Fadlu kwenye hichi kikosi nani? Mambo kama hayo. So watu wameanza ku doubt namna ambavyo imepangwa, au sio? Haya, huyu anasema Fernandez, Balua na Ateba nje, kocha anataka kutuaminisha nini? Kama nilivyokusomea washikaji wako sabu, so maswali kwa mashabiki wa Simba imekuwa kwamba kocha anataka kutuaminisha nini? Haya. Lakini pia mashabiki, kuna huyu anasema kuna yule jamaa yuko wapi, tulikubaliana ataanza kukiwasha kuanzia makundi, yuko wapi? Nadhani wanamwongelea Mpanzu hapa. Kwa sababu ahadi ilikuwa ni Mpanzu ataanza kucheza kwenye hatua ya makundi na mishi kama hizo hapa, sio? Lakini huyu anasema kwa nini kipa wetu wa taifa anakaa benchi? Mnamuongelea Manula hapo. Haya bwana. Huyu kuna mmoja ametabiri kwamba Simba anashinda 4. Haya bwana, sawa. Mwingine anasema bwana lolote baya aliwakuta. Atakuwa Yanga huyu, mimi Yanga, ila huyu wa kuitwa Hamza ni mtu sawa bwana. Kikosi hicho hapo, na umeona namna ambavyo watu